Kwa majina naitwa Amani Mbogo, ni afisa msaidizi huduma kwa wateja kwa mkoa wa Dodoma kutoka EWURA CCC. EWURA CCC yenyewe ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za nishati pamoja na maji. EWURA CCC hili ni baraza na limeanzishwa kwa ajili ya kumtetea na kumlinda mtumiaji anayetumia huduma ya maji, umeme, petroli pamoja na gesi. EWURA CCC, zile CCC tatu manake ni Consumer Consultative Council. Kuna EWURA CCC lakini kuna EWURA mamlaka. Kwa hiyo hizi ni ofisi mbili tofauti ambazo kila moja inafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria. Kwa kama tulivyoona EWURA CCC hili ni baraza, lakini kuna EWURA ambaye ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati pamoja na maji. Na EWURA CCC kama tulivyosema imeanzishwa kwa ajili ya kumtetea na kumlinda mtumiaji anayetumia huduma za nishati pamoja na maji. Na EWURA CCC ni baraza pia liko chini ya Wizara ya Nishati. EWURA CCC pia huwa tunapokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa watumiaji wetu. Unaweza kukuta mtumiaji ana malalamiko lakini hajui ni hatua gani za kufuata ili aweze kupatiwa haki yake ya msingi. Tutataja baadhi ya malalamiko ambayo tunayapokea ofisini kwetu mara kwa mara, mojawapo likiwa ni upungufu wa maji, tunaita water shortage, lakini kuna uvujaji wa maji. Mteja mwingine anaweza akaja akalalamika na apata bili kubwa ya maji ya matumizi yake anadai madogo. Mwingine anaweza akaja akalalamika mita yake ya maji au mita ya umeme ni mbovu. Mwingine anaweza akaja akalalamika akasema ameweka mafuta kwenye chombo chake cha usafiri lakini chombo cha usafiri kikapata shida. Hilo ni moja pia lalamiko ambalo tunapokeaga ofisini kwetu mara kwa mara. Malalamiko mengine utakuta mambo ya maji taka, unakuta chemba ziko wazi na kadhalika. Lakini kwa ujumla EWURA CCC huwa pia tunapokeaga malalamiko ya maji, umeme, petroli pamoja na gesi. Kwa EWURA CCC pia huwa tunatoa elimu kwa watumiaji wetu waweze kujua haki zao pamoja na wajibu wao. Haki ziko nyingi, lakini mojawapo utaona kama tunavyoona kwenye bango letu, mtumiaji ana haki ya kupata huduma ya msingi, lakini vile vile mtumiaji ana haki ya usalama. Hii haki ya usalama umeona ni haki ya kuhudumiwa kwa faragha na kuhifadhiwa siri zake. Moja ya haki nyingine ni haki ya kupewa taarifa. Kama mtumiaji atakuwa hana labda huduma itapatikana katika ile eneo siku fulani, iwe ya maji au umeme, basi mtumiaji ana haki ya kupewa taarifa ili aweze kujua kwamba siku fulani kutakuwa hakuna huduma katika eneo lake. Kwa hiyo kuna haki ya kuchagua, mteja ana haki ya kuchagua huduma kwa kuzingatia bei na ubora na aweze kupata huduma hiyo ambayo anastahili. Lakini kuna haki ya kusikilizwa kama unavyoona hapa, haki ya kufidiwa mtumiaji kama mtumiaji amepewa huduma ambayo sio nzuri, ambayo hairidhishi au imemletea hitilafu katika hizi huduma zetu za nishati pamoja na maji, mtumiaji ana haki ya kulipwa fidia. Lakini mtumiaji ana haki ya kuishi katika mazingira yaliyo bora ambayo hayana uhatarishi wowote. Kwa mfano, ukikuta eneo labda nguzo ya umeme imeanguka au maji yametawanyika pale yanamwagika, maanake ile eneo tayari mazingira yake yanakuwa ni hatarishi. Lakini mwisho, mtumiaji ana haki ya kupewa elimu, kupatiwa elimu na mtoa huduma. Hapa kuna kitu tunaita mkataba huduma kwa mteja. Na mkataba huduma kwa mteja ni muhimu sana mtumiaji aweze kuufahamu, kwa sababu utakuonyesha haki zako zote za msingi ambazo unatakiwa uzifahamu na uweze kuzipata vile vile kwenye mkataba huduma kwa mteja. Lakini kwenye haki kuna wajibu. Moja ya wajibu wa mtumiaji, ana wajibu wa kulipa bili yake kwa wakati. Kama siku 30 umepewa tunasema notes kutoka kwa mtoa huduma kwamba unadaiwa kiasi fulani unataka ukilipe, manake zile siku 30 zikiisha, mtumiaji yani mtoa huduma au DUWASA ana haki ya kukata huduma kwa upande wako. Lakini mtumiaji pia ana wajibu wa kutoa taarifa. Kama umeona kuna nguzo ya umeme imeanguka, nyaya ya umeme imeanguka, bomba linatoa maji, bomba linavuja, una wajibu wa kutoa taarifa. Lakini vile vile mtumiaji ana wajibu wa kutunza miundombinu. Huwa kuna changamoto zinatokeaga baadhi ya mitaa, unakuta mtu anaweza akaja tu akaharibu huduma kwa makusudi, labda amepasua tu bomba makusudi, au mwingine unakuta amechimba, sio kuchimba, tuseme exact, labda anachimba mtaro unapasua bomba.
Tayari unakuwa umeharibu miundombinu. Lakini mwingine unaweza kukuta anachoma nguzo ya umeme. Sasa ukishachoma nguzo ya umeme, manake tayari unakuwa umeleta tuseme janga la watu wengine kuweza kukosa huduma ya umeme kwa sababu tu umechoma nguzo ya umeme. Lakini vile vile EWURA CCC tunatoa elimu, kuna kitu tunaita vidokezo muhimu kwa watumiaji huduma za nishati pamoja na maji. Vidokezo huwa tunafundisha ni jinsi gani ya kutumia hizi huduma vizuri, kuweza kuepukana na gharama, lakini saa nyingine kuepukana na maafa. Kwa mfano, mtumiaji anaweza akaja akalalamika anapata bili kubwa ya maji, lakini kumbe matumizi yake hayaendani na uhalisia wakati anatumia hizo huduma. Labda kwa mfano mtu anafua nguo kwa kutumia bomba la maji au anaosha vyombo kwa kutumia bomba la maji. Sasa kama labda unaosha unafua nguo zako kwa muda masaa 3 bila kufunga bomba, maanake kuna maji mengi yanakuwa yanapotea. Ukija kuletewa bili unaweza ukakataa, lakini kumbe ndo uhalisia jinsi ulivyo. Lakini kwenye umeme tunawafundisha watumiaji wetu ni vizuri kuzima taa unapokuwa kumepambazuka, haina haja ya kuwasha taa wakati mwanga upo, au usitumie vyombo vingi vya umeme kwa wakati mmoja, kwa sababu pia inaongeza matumizi makubwa ya umeme. Tukija kwenye petroli, huwa tunawashauri watumiaji wetu kwamba ni vizuri unapokuwa umeenda kuweka mafuta kwenye kituo cha mafuta, ni vizuri uchukue risiti, kwa sababu unaweza ukapatwa na changamoto lakini ushahidi ukawa umekosekanika kwa sababu haukuchukua risiti kwa wakati ule, wakati unaweka mafuta kwenye chombo chako cha usafiri. Au huwa tunawashauri pia watumiaji kwamba msiweke petroli ndani. Unaweza kukuta mwingine amenunua petroli ndani, amenunua petroli kwenye kituo cha mafuta, anaenda kuweka ndani kwake kama anahifadhi. Mwisho wa siku huwa jamii yetu tuko watu tofauti tofauti, kuna watoto, kuna watu wana wajukuu. Mtu akaja na kiberiti bahati mbaya tu kwenye petroli, kwenye vidumu vile, ukakuta nyumba imeungua, au kama uliweka kwenye ofisi, ofisi imeungua. Manake mtumiaji hapo hata ukitaka kulipwa haki yako utakosa, pia utakuwa ni uzembe ambao umesababisha wewe. Lakini tukija kwenye gesi hizi za kupikia LPG, ndio tunawashauri watumiaji wetu, ukiwa umeenda kununua mtungi wa gesi katika sehemu wanayouzia gesi, kwanza uupime, uhakikishe mtungi uliochukua ni sahihi, kwa sababu kwenye hizi kanuni za gesi muuzaji anapaswa kumpimia mteja mtungi wa gesi kwa kutumia mzani ambao utaonyesha kwamba uzito uliochukua ule mtungi pamoja na ujazo wake, je, ni sahihi? Sasa kama ukuupima mtungi wa gesi ukaenda kuutumia siku 3 ukaisha, unaweza ukaja ukamlalamikia mtu ambaye alikuwa anautumia ule mtungi, lakini kumbe kosa sio lake, bali ni kosa la wewe mwenyewe ambaye umeenda kununua pamoja na muuzaji ambaye hakukupimia ule mtungi wa gesi kuonyesha ujazo uliokuwepo kama ulikuwa ni sahihi au ulikuwa umepungua. Lakini EWURA CCC pia watu tunatoa elimu, kuna kitu kinaitwa kanuni za ubora wa huduma za maji. Kanuni za ubora wa huduma za maji zitoka kwenye gazeti la serikali la mwaka 2020, ambako zile kanuni ziko kanuni nyingi, lakini nitaongelea chache. Kwa mfano, mtoa huduma wa maji, pindi unapokuwa unataka kuunganisha huduma ya maji baada ya kulipia, unatakiwa usubiri ndani ya siku 7 za kazi wewe umeshaunganishiwa huduma ya maji. Kwa zile siku 7 zikipita, maana yake ni lalamiko na mtumiaji anatakiwa kulipwa fidia. Kwenye hizi kanuni pia ulizua zinaonyesha ni na labda umepatwa na changamoto hiyo, labda umelipia huduma ya maji, unatakiwa ukae ndani ya siku 7 za kazi, umechelewa kuunganishiwa, maana yake unatakiwa ulipwe fidia. Lakini kwenye hizi kanuni kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeongelewa. Kwa mfano, ishu za mita za maji, labda umepatwa na changamoto ya mita za maji, nini kinatakiwa kifanyike? Labda mita ya maji ikipimwa, kama wewe haupo mwenye mita, unaweza ukampa mtu mwingine, yaani tuseme ukawa na mtu wa pili ambaye unamwamini, mita ikiwa inapimwa na yeye anakuwepo kuangalia kwamba ile mita ni sahihi au haikuwa sahihi kwa kipindi hicho. Lakini kwenye hizi kanuni huwa kuna watu pia wanakataa huduma za maji siku za Ijumaa kuanzia jioni, Jumamosi, Jumapili, siku za sikukuu, kitu ambacho pia hakiruhusiwi. Kwa hiyo ukipitia hizi kanuni utaweza kuona vitu vya namna hiyo. Lakini pia kama hata una uwezo kulipia ile bili ya maji, ni vizuri Uende kwa mtoa huduma, uingie naye mkataba, uone ni jinsi gani utaweza kulipa bili ya maji. Usisubiri mpaka yeye aje akukatie huduma wakati wewe ulikuwa una uwezo wa kumfuata na kuona ni hatua gani za kufanya ili muweze kupatiwa, yani tuseme huduma sahihi na uweze kuzifurahia, badala ya kuja kusimamishiwa huduma ya maji wakati ulitakiwa umfuate mtoa huduma na wewe uweze kuweza kuongea naye na kuona ni hatua gani za kufuata kwa kipindi ambacho ulikuwa huna uwezo wa kulipa, basi uweze kuilipa ile bili ya maji taratibu taratibu. Lakini kwa kumalizia, EWURA CCC huwa tunafanya program mbalimbali. Mojawapo tunafanya na taarifa kama hivyo taarifa online, lakini tunatembelea vituo vya redio vya Dodoma kuongea na watumiaji wetu kwa njia mbalimbali, kama kwenda mashuleni, tunaenda masokoni, tunaenda kwa viongozi wa serikali za mitaa. Hii yote ni kuhakikisha tu kwamba EWURA CCC inazidi kufahamika na watumiaji wetu. Kwa hiyo pindi wanapokuwa wamepata changamoto, basi tuweze kuwasiliana, tuweze kuwasaidia mambo yaweze kukaa sawa. Lakini vile vile EWURA CCC tupo kwa ajili ya kutoa elimu kama tulivyosema kuhusiana na haki pamoja na wajibu kwa mtumiaji anayetumia huduma za nishati pamoja na maji. Na huwa tunashirikiana na watu wa huduma vizuri. Pindi kunapokuwa kuna changamoto yoyote, basi mteja tunahakikisha anasikilizwa na huwa wanasikilizwa wateja ili tu kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa. EWURA CCC ofisi yetu ya mkoa wa Dodoma ipo mkabala na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi hapa Uhindini, na ofisi yetu ya taifa iko jengo la PSSSF Kambarage ghorofa ya 10. Na namba zetu za simu za EWURA CCC kwa mkoa wa Dodoma ni 0758 829 409. 0758 829 409. Kwa kama una changamoto, una maswali, una maoni, una ushauri, ukitupigia hizo namba utatupata, tutakusikiliza na tutaweza kusaidiana ili kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa kuhusiana na hizi huduma za nishati pamoja na maji. Asante.